Ahlan wasahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ambao si Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi nyote. Taswira unayoiona ni kwenye makala yetu ya pili ya kipindi cha tatizo la mitaro ya maji ya choo, sehemu ya Old Town Mombasa. Ufuo huu ni pale panapojulikana kwa jina la Mlango wa Papa au Mbuyuni. Taswira ninayokupa, viumbe tofauti wanaishi pamoja, wengine wanatafuta riziki, wengine wanapunga upepo kwenye ufuo huu wa bahari wa sehemu ya mji wa kale.
Hapa niliposimama sasa ni mahali pa kihistoria pia, panaitwa Mackinnon Market kwa wale ambao wanapenda lugha ya Kiingereza, lakini kwa wenyeji wa hapa sehemu hii yajulikana kama Marikiti, ambapo tena ni mahali maarufu kwa watalii wa humu humu nchini na wa kutoka nchi za nje. Lakini taswira ninayokupa ni kujaribu kukutayarisha ili tuingie sehemu moja ambayo ina umaarufu mkubwa, sehemu ambayo wenyewe waita Old Town, lakini wenyeji halisi wa hapa wapajua kama ndio mji wao wa kale. Tafadhali usibanduke, usiondoke, wala usibonyeze kidude, kwa sababu historia ambayo utaona utaweza kufananisha na hali ilivyo hivi sasa, na kuahidi kwamba utakayosikia hujapata kuyasikia popote. Tuandamane makini, halafu tuingie kwenye mji wa kale wote, baina ya sehemu ya Fort Jesus mpaka Alidina, ili upate kujua wenyeji wasema nini kuhusu madhila yanayowafika kutokana na kupuuzwa na utawala wa kaunti na nchi nzima kwa jumla. Karibuni.
Karibu, lakini kwanza nianze na wewe mbali kidogo, eneo la Buxton kwenye steji ya matatu za kuendea Lamu, Malindi, Kilifi na maeneo mengine kwenye sehemu hii ya pwani. Hali kama unavyoiona ni kutokana na mvua chache zilizokuwa zikinyesha kwa muda mfupi, na watu hapa wanajitafutia riziki. Je, kukija mvua za kisawa sawa hali itakuwa vipi? Haya na mengine mengi, tuandamane pamoja tuangalie. Eneo la Old Town ndio ambalo haisemeki. Hali ni kama unavyoiona hapa, ni karibu na msikiti wa Badala, na hii njia inakwenda moja kwa moja hadi unatokeza upande ule mwingine ambapo pana kibanda cha fruti cha ndugu yetu ambaye ajulikana kwa jina maarufu Kila. Kwenye makala yetu ya kwanza tuliangazia sehemu hii na tukaonesha mpaka mafundi waliokuwa wakijaribu kurekebisha eneo hili. Yaliyotokea baada ya hapo Mwenyezi Mungu ndio ajuae. Hivi ndivyo hali ilivyo sehemu za Old Town au ukipenda mji wa kale. Je, wenyeji wako hali gani? Watoto wakenda shule, nini anawakumba? Kama kuna mashimo, nani atakayejua shimo liko wapi? Baada ya watu kuja kudai wanatengeza mitaro na wakawacha sehemu nyingine zikiwa ziko kama hivi unavyoona. Je, kama pana shimo, mtu mzima wa kike au wa kiume, bila kujali kabila, rangi au dini au eneo analotoka, hatoingia kwenye shimo lile, na madhara yake atavunjika kiuno, atavunjika mguu au itatokea nini? Wewe mtizamaji unayenisikiliza, wewe unaona nani alaumiwe kwa mambo haya? Je, walaumiwe wenyeji kwa kunyamaza kimya wakawa hawasemi madhila wanayopitia? Je, walaumiwe wawakilishi kutoka MCA au ukipenda councillor, mbunge, senator, women rep, mwakilishi wa kina mama, au walaumiwe governor? Je, walaumiwe wafanyikazi wa kaunti au wa serikali kuu? Haya ni masuala ambayo mimi nitakuachia wewe uyajibu baada ya kuona hali hivi ilivyo. Ni masikitiko makubwa kwa sababu ni sehemu ambayo mimi kutoka ni mdogo nimewahi kucheza hapa, na wale ambao wana umri kama wangu watakumbuka kwamba wake kwa waume, watu wakiwa na mvua wakija eneo hili la msikiti wa Badala kuogelea, na maji yalikuwa safi kabisa. Haya ni maji ambayo yametanganyika na maji ya choo. Na ukumbuke nimekuambia eneo lenyewe lajulikana kwa jina maarufu msikiti Badala. Je, pana utohara wowote hapa? Je, pana udhu kama untoka nyumbani untanganyikiwa na maji haya utaingia uswali kweli, au itabidi ukae tena upya?
Je, haya yataka nani ashughulikie mambo haya? Haya ni masuala mimi na wewe twaulizana, na hatutaki kuelekeza kidole kwa mtu yoyote, lakini kwenye makala haya ya tatizo la maji ya choo eneo la Old Town ni kama hivyo fanyavyo. Hivi unavyoona hapa ni eneo jingine, ni msikiti Mswalani hapa. Angalia shimo la maji ya choo lilivyo, na ubavuni upande wa kulia wa hii picha unaoangalia pana station, pump station ambayo iko baina ya msikiti wa Mswalani na Madhobini kwa wale ambao wanaishi eneo hili. Je, watu wazima hapa wapite vipi? Waweza kuwa na msamba wa kuruka haya maji wasiyakanyage yakawachafua, yakawatangua udhu, kwa wale wanaoelewa Kiswahili hichi? Nani ashughulikie mambo haya? Ya kwanza nimekuonesha msikiti Badala, haya ni msikiti Mswalani. Nani jamani ashughulikie mambo haya? Nauliza wake kwa waume, watu wazima kwa vijana. Je, alaumiwe nani? Kazi yangu mimi ni kukutanabahisha, ni kukujuza na kukutaarifisha yanayoendelea. Tukisema tutaambiwa oh, twasema. Je, tunyamaze? Sasa nataka kukupa tu suala langu. Je, kukizuka mlipuko wa magonjwa kama ya kuharisha, kolera, Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Angalia watu wazima, mwangalie mama huyu anavyopata taabu kutafuta sehemu ya kuweza kuruka haya maji ili asiyakanyage. Mashimo ya chemka ya choo. Old Town kwa pita paka watalii wazungu na wale ambao si wazungu. Vichotoro vya Old Town ukiingilia, wewe yaangalie mwenyewe haya maji rangi yake ni maji ya nini? Mimi nikwambie nini? Hivi ni vichotoro vya England. Tumetoka Mswalani, huku ni England. Vichotoro hivi utapita vipi? Angalia mtoto awe iwatoka iwenda skuli asubuhi au iwenda chuoni, atembee vipi? Jamani, tumuulize nani? Sasa swala langu kwa wale mashirika ambao ya kutetea haki za binadamu, haki zipi mwatetea? Hizi si haki za watu wa Old Town ambao wanyimwa, au watu wa jiji la Mombasa. Wanaharakati wako wapi? Kama hayakukuridhisha haya niliyokuonesha ya msikiti Badala na msikiti Mswalani, katika pitapita yangu nilipita sehemu ya soko ya samaki upande wa Forodhani, au wengine kama hawapajui Old Port, na hili shimo lilinivutia sana na kuliangalia kwa makini, na nikaweza kuangalia kwa nini hali iwe hivi. Mashimo haya si ya leo, haya ni mashimo yako tangu utawala wa Mwingereza, tangu utawala wa Sultani. Je, yanafanyiwa marekebisho yoyote au tumekuwa tukiishi hivi hivi? Watalii wanapopita wanapata picha gani kuhusu eneo hili? Kisha nikamwambia mpigaji picha wangu kwamba haijatosha, tutambae polepole, tuingie mitaani tuangalie hali ikoje. Na hii ndio iliyokuwa hali yenyewe. Haya ni maji ambayo yatoka kwenye majumba, lakini hayanapo yanapoelekea isipokuwa yenda tu yakiwa huru. Hali yenyewe ukichukua kamera na uyavute kwa karibu, utaona dalili za kukuonesha kwamba iwapo kutatokezea magonjwa, basi sumu nyingi iliyomo kwenye maji haya yaweza kudhuru kuanzia watoto hadi watu wazima. Haya ndiyo mambo yaliyokuwa yakinikera, nikaona makala haya niyaendeleze zaidi. Tatizo la mitaro ya maji ya choo sehemu ya Old Town mjini Mombasa. Mtazamaji wangu unayenisikiliza, nami kwa heshima na taadhima na kuomba unisaidie kutathmini hali iwapo hivi. Na hapa palikuwa na kiangazi, hapa kuwa pameanza mivua, na narudia tena kwamba mvua hii ambayo iko ni msimu wa mvua ndogo ndogo, msimu wa mvua fupi. Je, tukifika msimu wa mvua kisawa sawa, hali itakuwaje? Waweza kunisaidia kwenye mawazo haya? Wahusika Wanaowakilisha maslahi ya watu waliomo kwenye nyadhifa na ambao hawakupata fursa ya kuwamo kwenye nyadhifa. Je, mambo haya hayawashughulishi? Na hili ni eneo la Old Town. Majengo kukoje? Wanaofanya mambo kama haya, kuweka mifereji kinyume na kanuni, hatua gani wachukuliwe? Majengo kukoje? Bangladesh kukoje? Bombolulu kukoje? Kisauni mpaka Bamburi kukoje? Junda, Maunguja, Jomvu, Changamwe, Migadini kukoje huko? Kama Old Town kuliko na mitaro ya maji ya choo, hali ni hivi. Yaangalie mwenyewe na usikubaliane na mimi. Tafakari, tathmini kwa uwezo Mwenyezi Mungu aliokujalia, uangalie hii hali tutaikabili vipi. Mitaro ambayo ilijengwa mwaka 1926 kisha ikafanywa marekebisho mwaka 1956. 1926 yalijengwa yakawa yatafanyiwa renovation 1956. Leo ni miaka 66 tangu yafanywa marekebisho. Je, tuko tayari na hali iwapo itakuwa mbaya? Tumejitayarisha? Haya ni masuala ambayo kila mmoja wetu awe anajiuliza. Isitoshe, nikamwambia mpigaji picha wangu tutembelee basi kwenye zile mashini zinazoambiwa huwa zatumika kusafisha maji haya machafu ili yakifika baharini yasiwe na sumu aina yoyote. Nikafika sehemu ya kibanda cha Nguru. Wale wenyeji wa eneo hili wajua kuna pump station number 2, au ukipenda zamani pakijulikana kama Paa ya Sagafu. Sasa hivi yuko ndugu yetu Masudi hapa juu tu anapoishi Masudi. Mashini ni hii hapa, haina mchungaji, haina mtu yoyote anaisimamia. Hali ni kama unavyoiona. Nani ambaye atatunusuru sisi katika wahusika ambao wana mamlaka kwetu? Hii ni pump station number 2, na ukiangalia haionekani kama yafanya kazi. Matokeo kwa upande wa baharini, tulipoelekeza kamera yetu, hali ni hivi. Je, imesafishwa? Je, mashini yafanya kazi? Je, wahusika na viumbe vya baharini wako salama? Kama hali ni hivi ilivyo, tusaidiane mimi na wewe, kama ni mzee wangu, ni mamangu, ni ndugu yangu, ni mwanangu. Mustakabali wetu ukoje? Nani atakayetunusuru? Kadi tamati, nafika mwisho wa makala haya ya pili ya tatizo la mitaro ya choo sehemu ya Old Town Mombasa. Jina langu kama kawaida Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, na hapa namalizia kwa kukuonesha picha ambayo tulikutana nayo eneo kubwa la watalii wa humu nchini na wa nje, sehemu ya ngome ya Yesu, ukipenda Fort Jesus. Sitaki kusema mengi, nataka wewe mwenyewe uangalie. Hii ndio hali ilivyo. Pump station ya hapa inawachilia maji kama haya yanateremka, na ni eneo ambalo watu wanaoga alfajiri na hata jioni. Na hata wakati tulipokuwa tunapiga picha hii, kanda hii iliwahi kuona watu wanaogelea wa kutoka sehemu mbalimbali. Na wewe pia si kipofu, waona watoto kwa watu wazima wanakuja kujifurahisha, wanaogelea bila kujua wanaogelea kwenye maji ambayo yanaweza wadhuru afya zao. Mbwa pia wanakuja kuogelea sehemu hizi. Mimi nakuuliza wewe unayeangalia video hii na unayenisikiza, hivi ni sawa haya yanayoendelea hapa? Kama ni watalii wa kutoka humu nchini au wa kutoka nchi za ng'ambo, wakiona mambo kama haya na wakaelewa yanayotokea, wanatuonaje sisi wenyeji wa mji huu? Narudi tena kukuuliza, nani atakayetunusuru kama sisi wenyewe hatutaamsha fikra zetu, mioyo yetu na roho zetu na kujaribu kujizungumzia, si kwa kupambana na yoyote, lakini kuwakumbusha wahusika kwamba si vipofu wa hivyo, twaona na haturidhiki kwa yanayoendelea.
Tafadhali mzee wangu, mamangu, ndugu yangu, mwanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu, tushikane pamoja, kila mmoja aweze kuinua sauti yake na azungumze kabla hali hii kuharibika na ikawa mbaya kuliko hivi ilivyo. Kwa leo namalizia hapa na kuomba jisajili kwenye mtandao huu wa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, vipindi hivi na makala mengine tofauti, ili usiweze kukupita. Julisha na wenzako, isambaze video hii ili iweze kufika mbali zaidi na watu wapate kujua, kwa sababu tukiwa wengi tutasikizwa, tukiwa wachache tutapuuzwa, na umoja ni nguvu. Namaliza kwa kuuliza, waridhika wewe na hali hii? Na kama huridhiki, nafsi yako, akili yako na moyo wako wakuambia ufanyeje, ufanyeje, ufanyeje? Sina la ziada. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.